Mpaka mtu aje akukumbushe, mbona kama kuna vitu fulani havipo sawa ndani yako. Kwa mfano katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13 anasema Tamari akakaa katika nyumba ya baba yake katika hali ya ukiwa siku zake zote. Tamari alibakwa na kaka yake, alafu akakaa katika hali ya ukiwa, moyo wake uliumia. Mama yake na Yesu na baba yake na Yesu, Luka sura ya 2, kuanzia asubuhi amempoteza Yesu, wanakuja kugundua jioni. Lakini pia unaweza kuwa ni mtu ambaye ulikuwa una interact na watu vizuri, ulikuwa ni mtu ambaye unaongea na kanisa, watu wa Mungu vizuri, lakini sasa hivi hutaki kuongea na mtu, yani ukifika tu, yani kila mtu unamwona kama unamchukia, yani bila hata sababu. Kwenye Yeremia sura 20 mstari wa 9 anasema, nikisema sitamtaja wala sasa tena kwa jina lake Mungu, ndipo moyoni mwangu kumekuwa kama moto. Kwa hiyo Yeremia kuna mambo ambayo yalitokea, aliwekwa mpaka gerezani, aliwekwa kwenye shimo lenye matope. Kwa hiyo akasema sitakaa tena kumuongelea Mungu, sitaki tena nizungumze habari za Mungu. Waweza kuwa ni mtu ambaye ni muongeaji mzuri, kuna watu ambao you interact with them very well, lakini mambo fulani yakianza kubadilika, umeshangaa the spirit of anger, roho ya hasira inaingia, roho ya chuki inaingia, hutaki tena kusema naye, unamwona kama ni mkosaji out of nowhere. Kuna tabia ya kuwa na maneno mengi, unakuwa unaweza ukaongea vitu vingi ukamsingizia hata mtu. Kwenye Ayubu sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, uchungu wangu ungepimwa kwenye mizani ungekuwa ni mzito kuliko mchanga wa bahari. Kwa hiyo maneno yangu yamekuwa ni ya haraka haraka. Bwana asifiwe sana. Guide your heart, sababu you are the product of your heart. Jinsi ambavyo upo ndani ni nafsi yako, actually content ambazo unaziweka ndani ya nafsi ambayo inaunganisha matukio ambayo yanatokea katika hali yako ya mwili na yale ambayo yanatokea katika hali ya roho. Hapo sasa katikati ndio Biblia inasema kuhusu moyo. Bwana asifiwe. Haya, sikutaka kuja kuzungumza hayo, mtumishi wa Mungu amefundisha vizuri sana. Na